Unakuta aka akapata mtoko kachukua chupi ya jana alovaa kapuliza perfume fya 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 na kuondoka zake.
Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo hapa bwana na Mama France, Mama Havintishi.
Nipo live, nipo live, sina baya mie mzee wa kudunda dunda. Mama najiamini. Mama mjengo. Sina muda wa kuwa mchepuko wa mtu wala kujiegesha sehemu nipate kula.
Unaiambiaje hiyo michepuko inakuja kujiegesha ipate kula?
Mtapata tabu sana. Maana mama mijengo sasa hivi tumeamka. Atwende kwenye maombi tuwafanye maombi mwachane na ume zetu. Sisi mkijileta tu, si hatuna shida kupigana na nyie, tupigane sasa hivi tushushe CV zetu. Maana mnatuonea wenzetu tena vimodo, sisi tushachoka na uzazi, zianze ngumi hapo tena tuzalilishane mtaani tunataka. Sasa hivi mama mijengo tuna staili zetu mpya. Mtu umetuzingua sana, kama mchepuko uko mbali unasumbua, sisi tunachofanya tu tunaingia kwenye nani namba, tukichukua tu namba kwa mzee tunaangalia kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au kitambulisho rejea ile naipenda wale ya Telimane, mtu akidondosha hela unakuta ile kitambulisho rejea. Anawapendaga sana yani. Kwa hiyo sisi tukiangalia pale tu kama tunatuma hela tukijua jina lako, bwana umekwisha. Tena umeisha. Si hata la ukoo tu linafanya kazi. Hey, mama mijengo tumekuja kivingine tu umechoka.
Sasa mtu kama amesajilia kitambulisho cha rafiki yake,
Sisi tutajua tu, mbona sisi tuna mbinu nyingi. Hiyo ilishai kumtokea mtu. Kikili kikili anapigiwa simu. Yaani mtu tuseme kwamba kasajilia kitambulisho cha rafiki yake. Sisi tunaelewa. Tunachofanya sisi vile vile tuna plani zetu. Mtu anasumbua, mwingine anasajilia cha mwanaume. Kwa hiyo utampataje yule mwanamke? Sisi tunaongea na vijana. Sawa, vijana watu kazi hawana mitaani. Naambia bwana namba hii hapa. Malaya kama malaya wanataka hela. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tunampa mtu hela kama wewe bwana Bloe. Embu ongea naye wewe. Chati sana kwani kitu gani? Hawachelewagi kuomba vocha za buku. Unarusha. Shika ili hapa buku rusha. Hiyo alishatokaga dadangu, kuna mtu alimkomesha wewe. Mtu akiamua lake. Ai, vocha ikatumwa ya buku. Oh, mimi nataka ujue mwanamke kinachomlainisha vile vibukubuku mara 5,000 mama. Zitatumwa ngapi? Hata 20,000 haifiki. Mwenye anajileta anajua nimepata danga hili. Sijui umeelewa. Basi ukishakuja sehemu husika ile pale, sisi tukipiga hata picha tu kwa mbali, tukishachukua picha yako, tukiipeleka kwa mzee tu, bwana picha yake hii hapa. Mchezo umeisha, game is over. Kwa hatuna hata shida muda mwingine la jina lako. Hata picha yako inasaidia.
umekomeshwa.
Hi? Sasa hivi mama mijengo, kwanza mama mjengo sasa hivi ukiona mumeo anachepuka sio muda wa kulia. Unalia kidogo tu, unalia kistaile. Unatulia, unapanga plani zako. Sasa hivi hamna kulia. Mmetoka zenu mbali huko, mmeanzia vitembele maskini vichunga mama chumba kimoja watoto 100 umo umo. Baba akijamba hajulikani, mama akijamba hajulikani. Leo tena mna vijumba vyenu maskini, mnagawana vyumba na watoto, mnajiachia kama Ulaya, mwezi anze kukusaliti, afanye vitu vya ajabu, hamna kukubali na hakuna kulia. Mama mjengo kote hamna kulia, mwendo wa kupambana tu.
Mama mjengo oye!
Hii, piga kelele kwa mama mjengo wake, we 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 we. Atulii michepuko, kazi mnao mwaka huu 2023. Litakuta jambo.
Mama mjengo oye!
Ai, piga kelele kwa mama mjengo wake. Hatupoi wala hatuboi. Michepuko mkae kwa password. Kama mmekopa mikopo mnategemea marejesho kwa waume zetu. Litakuta jambo.
Kuna wale mama mijengo bwana wanazilaga, akiona kuna mchepuko atasikia bwana mimi nakuachia na watoto naondoka zangu.
Mama mjengo wote kwanza unaona kwamba mumeo kashashikiliwa sehemu. Ukaacha mjengo mwezi aje kuishi aje tu kuishi kiasalasala. Mama mjengo wewe hujiamini. Kama mama mjengo unajiamini kama mimi mama Havinitishi. Hakuna kukimbia umwachie mchepuko nyumba wala umwachie mume watoto. Yaani ila muda tu hiyo nyumba pengine umeikuta ya ulisi. Unajua hata kama nikikaa hapa haitanisaidia kitu. Kuna nyumba zingine za ulisi. Ba mjengo huko kakuoa tu bwana, nyumba hii ya mama yangu iishi hiyo kweli, usipambanie haki yako. Lakini umejenga kwa nguvu zako, umejinyima. Ha? Hakuna kuondoka, hakuna kuzila. Alafu unamwachia watoto yule baba ili iweje? Akati wewe ndo umezaa kwa uchungu, umeenda leba, unajua mauchungu yote.
We, hakuna kuondoka. Unapambana mpaka kieleweke. Mama mjengo mimi, yani mama mjengo mimi nakutana na visanga, lakini mwenzenu sikome. Mimi mwenzenu roho yangu sijui ya chatu. Mama mjengo wetu uanze tu uzile, sijui umwache mwanaume watoto, sijui unamwachia na nyumba, unamwachia na we, so mama mjengo mimi.
Kuna wale mama mijengo, mimi bora hata nijiue, mimi mume wangu aweza akachukua mwanamke mwingine.
We nani kakwambia ujiue? Eh? Kwanza sasa hivi jamani, kuna wababu, kuna mabibi wapo vizuri tu wa kufanya kazi zetu. Sijui umeelewa, unaweza ukaenda kwa mganga mwingine hajakufanyia vitu vikatiki, unaenda kwa mtu mwingine. Tunahangaika. Kuna wengine huko mashambani bei zao rahisi. Unaenda mchawi toe kinauli chako na mganga sio mjini. Mjini hapa tunapotezeana time. Unaenda zako huko ndani ndani. Baba unamdhibiti, mama unachongea kadi ya benki hapa mke wangu. Unalidhibiti hilo hatari. Wale jamani, watu ambao hawa wenzetu wanaoitwa hawa wababa hawa hawadhibitiwi hivi hivi. Hata ukisema uonyeshe ufundi mpaka uvunjike, wao hawajali. Cha msingi jamani, tuwadhibiti na vijidao tuinamishe ngwe, watusujudie kama mama zetu tuliwaleta duniani, maana viumbe hawa hatari. Na sasa hivi sasa mama mijengo, shepu zetu zisharibikaga na uzazi, wanapata vitoto vidogo. Sawa.
Umbo namba 8.
Namba 8 mama habi.
Anajua kuvaa.
Awe tena mama mjengo tumbo hii kala mama Vintishi. Kiuno hakijulikani chako hakijulikani. Muda wote mama vijola maskini ya Mungu. Anakutana na mtoto mama mtoto tumbo ana, utasema huyu anakula hali. Sasa baba yule akiona vile anavurugwa, anasahau kama ana familia yake, ana data. Jamani, tuwadhibiti. Unasema kabisa kwa babu, babu nataka hivi. Unasema mume wangu anione mimi tu, asimuone mtu mwingine yote. Basi utalikuta baba yetu likienda barabarani, hata aone malaika anapita yeye hana habari. Yaani uchoza kwenda kazini akirudi kwa mke wake. Ipo. Ipo hiyo jamani.
Au na mimi nimerogwa ni unaposema hivyo, kwa sababu mbona sionagi hivyo unakuta napita tu.
Wewe na yeye inawezekana umelogwa kutokana huko sawa. Kwani anajilogwa anajijua? Hata ajijui. Ai, mimi mwezio kwa waganga siachi. Mpaka linkute jambo kabisa labda nife.
Mke wangu analeta dawa, utasikia dawa za degedege za mtoto hizo, lakini utashangaa kwenye chakula zinanukia.
Tena wamama kama tupo vizuri. We mwanamke kiumbe hatari sana we. Nyinyi wa baba mnajifanya wajanja. Nyinyi mnatumia uongo, sisi tunatumia tikiti nyingi za ukweli. Ndio maana nakwambiaje, mwanaume ukiamua kumfanyia vitu vibaya mwanamke, labda utafuta sehemu ya kwenda kuishi. Lakini mwanamke kiumbe hatari. Yaani hata huyo simba fananishi na sisi. Roho zetu zikigeuka, sasa tunakulisha huko wewe mwenyewe una enjoy kabisa. Alafu sasa ukienda kwa mganga, kama unataka dawa ya limbwata mume wako kusikilize kila kitu. Mganga anakuambia mume anapenda mboga gani?
Mimi napenda sana nyama na mke wangu ndo nayo nifikia.
Ehe, basi sasa ukipenda nyama ndio ile dawa unaiweka kutokana kile kitu wewe ndio unachokipenda. Kwa hiyo ile dawa wewe kukuingia chapu. Dawa ile kukuchukua wewe chapu, sio eti wewe upendi kisamvu alafu nikupikie kisamvu, dawa inachelewa.
Kwa nini mnawaroga waume zenu?
Watulie. Hivyo kama umetulia zako nikuloge ngundue nini? Si nijipatie dhambi za bure. Lakini kuna muda inabidi hamna jinsi. Mtu mna mijengo huko, mna vigari vyenu, mkeo mtoi auti kuuliza shepu imeharibika. Gari mlonunua tu na mkeo eti anakuja unambeba mchepuko. Usirogwe, usubiri nini? Utarogwa tu.
Lakini na nyinyi mnakuwaga wavivu wavivu, unakuta kila muda mara kufua kufanya nini, usafi ndani haueleweki.
Sasa mnavyosema uvivu, alafu nyinyi mimi wanaume na washangaa. Ndio maana nyinyi mnanitiaga ghadhabu mimi wa kuwapigaga mikombola, muda mwingine inaturudiaga wenyewe. Umeona? Kutokana uwezi ukasema kutokana wewe kipindi wewe unanichukua mimi bado nipo kadogodogo, kachuchu kaunzi na kuhudumia wewe tu muda wote. Lakini wewe ushanzalisha watoto wanne watano. Wale watoto lazima niwaandalie, nifue. Ndio maana wengine baba anakwambiaje, "Hey, wake zetu hawana muda hata hawakukaa na sisi." Haya, ndo kuna haya mawili. Hawana muda nyumba haya, na kuwa na muda sasa muda wote tunatekenyana. Watoto wanakula nini? Nyumba unafanya usafi saa ngapi? Watoto hata unawekea mazingira gani? Kwa mwanamke msafi lazima asafishe nyumba yake, watoto awaandae, wawe kwenye hali nzuri, waende makazini. Waende wapi huko mashuleni mpaka nasema makazini. Kwa wewe baba ile unaona ghasia, wakati yule mama bora anajali familia yake. Kwa hiyo nyinyi mnachotaka kwamba nyinyi mkienda kwa mchepuko, yule mchepuko hana mtoto wala majukumu, mnakuta muda wote mtu kabandika mikucha hii kasho mileta. Nyinyi ndio mnavyopenda.
Miguu tena muda wote mama hivi, maana wale hawafui. Mtu unakuta aka akapata mtoko kachukua chupi ya jana alovaa kapuliza perfume fya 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 na kuondoka zake. Nyinyi ndio mnachotaka nyinyi. Lakini mama mjengo hana muda huo, muda wote anafikicha nguo za watoto zake, anafikicha nguo za mume wake. Hivi chunguza we kama kweli mwanaume una familia, chunguza mazingira ya mchepuko wako na mwanamke, je sawa? Tofauti.
Kwa mchepuko kusafi.
Kusafi. Hivi tuseme mtu wa asubuhi kwanza asilimia kubwa hii michepuko hii ambayo inawadangia umeza watu. Mimi mara nyingi sana marafiki zangu kama hao nao nawaona kabisa muda wa kufua hawana, wanaita watu wanawalipia. Kuna mtu kabisa anafanyiwa usafi, anatandikiwa, anafuliwa nguo, sijui umeelewa. Kwa hiyo ukija lazima unakuona kusafi, sio kusema kwamba kazi anafanya yeye mwenyewe. Na vile vile yupo peke yake. Sasa mimi na watoto watano wote wanahitaji kufuliwa, nyumba inabidi iwe safi.
Twende kwenye upikaji. Kwa nini wale wanatupikia sisi mapochopocho, nyinyi hamtupikii?
Inategemea na hela yako. Ndio maana anasemaje, nyinyi wa baba mmelogwa. Sijui
Unakuta yeye nimempa 10,000 na wewe nimekupa 10,000.
sasa ndio ujue kwamba hapo we baba una matatizo kidogo ya akili. Hivi mimi na watoto wanne umenipa 10,000. Yule hana hata mtoto umempa 10,000. Hivyo vyakula vita nani kweli? Vita mechi.
Kumbuka yule bado mdogo mdogo, bado na mahitaji mengi.
Sasa kumbe umeuliza pointi kwamba chakula. Kwa nini huku kwa mama mijengo chakula kinakuwa kieleweki, kwa mchepuko kinaeleweka? Sawa. 10,000 mimi nakupigia hesabu. Nyama nusu shingapi hapo? Pengine 4,000. Sijui umeelewa? Haya 5,000. Pengine gesi anayo. Kimchele chake tu nusu. Vindizi vya kuiva pembeni anakuandalia. Kiparachichi pembeni, kijuisi hapa cha kusaga 10,000 inamtosha. Sasa mimi na watoto wanne nitanunua mchele nusu. Nitanunua nyama nusu. Kutokana mwenye mtoto wa nne hapo mchele ninunue kilo 1.5 au kilo 2. Na hapo mchele wenyewe sasa hivi 3,000. Nikinunua kilo 1.5 shilingi ngapi? Sio 4,500. Bado baba mnajisahau, mnajazaga gesi mwaka hadi mwaka. Gesi sina. Nitanunua mkaa maskini wa Bukujelo. Hiyo hela inayobaki shilingi ngapi? Sio shilingi 4,000. 4,000 nitaenda kununua nyama na viungo, sina mafuta kula, sina nyanya, ndio nitakapoenda kununua maharage. Nusu na robo shilingi 3,000. Sijui umenielewa? Inabaki shilingi ngapi buku? Buku utanunua mafuta shilingi ngapi maskini ya Mungu? Mwisho wa siku utanunua mafuta 800, kitunguu inabaki 200 katika 10,000 yako, nitanunua kitunguu cha 100 kikaroti. Lazima usikute vitu vizuri. Na hiyo tu nimepigia mlo mmoja. Hiyo 10,000 ni mlo mmoja tu nilokupigia, ina maana kwa usiku. Lakini ukitaka wale hapo watoto bado chai hawajanywa, mchana bado watoto hawajala, usiku hawajala. Na watoto wanne, wewe 10,000 itatosha? Sasa siku kwa mama mjengo toa 15, kwa mchepuko peleka 5,000, alafu tuone kama mtapikiwa vyakula hivyo vizuri. Alafu vingine baba nyinyi mnashindwaga kujielewa. Sawa eh? Unaweza muda mwingine mchepuko ukamwachia hata 5,000 na ukakuta vitu vizuri. Sema kwa nini?
Yeye na yeye inatoka wapi?
Yule ni wa wengi. Sijui umeelewa, yule ni wa wengi. Mtu anamdangia kwenye simu sana, mtaka kumshika mume wa mtu. Anamdangia kwenye simu, hoja yeye kuona unahudumiana kula mwingine.
Kweli.
Sasa wewe umenunua nguo ya ndani anaenda kumvua mwingine. Hiyo ipo. Haya mtu kikili kikili huko kamdangia mtu, wewe umempa 5,000 na yeye ana 10,000 chake kaenda kutoa kwenye Airtel Money huko, kafika kwa kupikia visopodo fyotojo. Wewe baba bila kujijua, mbona hela yangu mimi nilotoa tofautisha na ninavyokula? Ndio maana hata yule mwimbaji aliimba kizamani, nashangaa kuona anakula vitu vya bei ya juu kuliko gharama alizotoa. Sawa, lakini nyinyi bado wa baba hamkumbuki. Ufahamu wenu nyinyi umeganda, ubongo umeganda.
Kwani nyinyi mle ndani mnakuwa ni wenyewe tu?
Sasa kwanza mama mjengo nishajichokea zangu na watoto zangu kadhaa na kibanda changu. Nihangaikie nini sasa?
Hiyo kudanga.
Nidange ili nigundue nini? Nifaidike nini? Nipate malazi mimi nife? Unajua sisi tunachozaga watoto zetu tu. Kwamba leo eti nidange, leo nimepataga ugonjwa huo maskini. Na kujaga tena hii teacher watoto ninakuja naacha kwenye simanzi. Tukishafikiria hivyo tu, sisi muda wa kudanga hatuna. Lakini wale wenzetu washajivisha mabomu. Hata likifa leo kesho wana faida. Ndugu kaenda kufagilia kaburi, hajafagilia basi. Nani atakayelia? Mamake atalia mara moja, mchezo umekwisha. Haleo mimi nina watoto kila siku, wewe maskini, mama yetu angekuwepo. Kwa sisi tudange tugundue nini? Ndio maana nyinyi wa baba mnapata chance ya kutupigia hapo tu.
Okay. Haya sawa, ndio sasa hata kujilemba lemba angalau nione Vinywele hata vya 15,000, 20,000.
Inategemea pia mwanamke kujilemba, inategemea na wewe baba unamwekaje mkeo. Hivi fikiria, unamwambia mwanamke asifanye kazi, asifanye kitu chochote tu, awe mama wa nyumbani. Unamwachia kiela maskini 7,000 au 8,000. Mama watu anakaa hivi anasugua kichwa we mpaka aje kupata watoto kula. Haibaki hata shilingi 50 nyekundu. Huyo mwanamke atajilemba muda gani? Lakini nyinyi mkienda kwa michepuko mnatoa 15 ya kula. Mchepuko michepuko akiomba mama laki.
Natoga 50.
Baby nataka nikabandikie kucha mama 20 15. Kiasi kwamba mke wako anaomba nywele 5 za kusuka tu unamnyima. Hiyo ishatokea na mtu namtrendisha live. Na uzuri udugu wangu si mkubwa una. Ila sasa ninavyotrendisha mimi mwenyewe. Na ikabando na kuita kwangu uiangalie. Ne? Mimi mtu wangu kabisa wa karibu. Sawa, mwanamke kabisa shemeji yangu. Na uzuri mwanamke mwanaume si mkubwa wote hamna. Amnisumbui wala nini. Eh? Baba yule pale wanakula, mwanamke kumbe kampigia kwenye simu yule baba kamdivert yule mchepuko. Sasa yule baba hapo chizi kashajisahau kwamba yule mchepuko alimuonyesha mazingira ya kwao. Kwa hiyo yule mchepuko, si unajua michepuko yenye njaa. Anajua kabisa nimepata jitu na liburuza linanipa hela. Leo jitu kwenye simu limenikabize. Mtu sha, kumbe mwenzako mwekabize yupo nyumbani, hajaenda kazini. Sijui umeelewa? Dada yule huyu mpaka kichani. Akamkuta rafiki na yule bwana wake. Bwana 1 2 3 ai, mbona huyu mtu leo ana siku ya pili hajaenda kazini yupo kwa mke wake. Mke wake muda huo sasa, kwanza yule kuadi sasa anaenda pale. Kutokana na yule mwanamke hawezi kwenda tu ghafla ghafla pale, akatumwa kuadi. Kufika pale kusoma mazingira, akakuta sasa mama mjengo na mume wake anagombana kitu hichi kimoja. Anaomba buku akasuke minyosho. Yule baba anasema buku ana. Bwana mimi 1000 sina, kama unaona vipi kanyoe bwana. Umeona? Yule kuadi kufika tena, sasa dada yetu hana habari. Vipi shemeji, karibu bwana, tumetoka kula sasa hivi hivi na hivi. Haya, ndo kidogo yule kuadi anamtonya, bwana zigo lako lipo maeneo ya kati hapo, sio nje. Yaani tuseme hatua yake yule mchepuko alipomsubiria sio mazingira yale ya nyumbani, yani mtaa huo huo. Sasa kaka yule pale nini ndo anatoka, lakini yule mama akawa kama ana machale fulani. Umeona? Yule mwanaume anaondoka na yule kuadi sasa kuna mbea akasoma tukio yule dada mpaka anafika pale anakaa, yule kuadi anapewa mazingira kila kitu anaenda kutonya. Yule dada sasa si unaona wanake message cha njoo eneo fulani. Kuna mdada hapa mgeni ila naona katumwa mtu fulani. Umeona? Ila njoo sijaelewa ili chezo linavyokuwa. Dada watu akapita titi titi, kuna nyumba akafika kwa shoga yake akakaa. Kwa hiyo sasa nyumba kama hii hapa, yule dada akaingia hivi akawa kwa huku dirishani. Alafu yule binti akakaa kama hapo. Kwa hiyo yule mume wake alivyokuja waka
Wakawauliana. Akamuhagi.
inanshinda hiyo.
Wakakumbatiana.
Akamuao ile. Kwa kumuao tena mwanamke akampiga busu. Dada unaambia kavaa mawani kwanza kayashushia kwa hapa. Dada limevaa suruali mama, unaambia huku kabusti mimi kifua hiki mimi kidogo.
We.
Upo. Kwa hiyo sasa ile mwanamke yupo kwa hivi anaona tukio la nje. Sijui umeelewa? Alichofanya mwanaume akasemaje, nipo mazingira ya nyumbani. Usinikumbatie hivi. Umeona inaweza ikaleta shida. Kwa nini wewe umekuja huko mimi kwenye simu vinavyo? Akamwambia wewe ukiniona mimi nakuweka bize, jua kabisa mimi sijamsha gari, nipo nyumbani. Oh, sasa mimi naishi vipi hela sina? Basi hamna shida. Tutaonana siku nyingine. Baba yule anatoa 10,000.